Mtazamaji wa Bongo Brush, ukisikia neno talaka au ukisikia ishu talaka au stori inayohusiana na talaka, moja kwa moja unajua kuna matengano au kuna mifarakano imetokea. Basi leo pengine ikawa ni mfarakano ambao umetokea kwa watu hawa ambao ni watu maarufu hapa nchini Tanzania. Mtazamaji, inavyoonyesha sasa tayari Zuchu ameachana rasmi na Diamond Platnumz, kwa sababu kulikuwa na uficho mwingi juu ya swala hili, lakini kwa kilichoonekana leo basi ni ishara kwamba hawa wawili hawa sasa tayari wameachana rasmi. Mtazamaji, Zuchu msanii wa Bongo Flava amekuwa katika mvutano na mtangazaji na mwana mitandao ya kijamii Juma Lokole ambaye anafanya kazi hapa hapa nchini Tanzania, Wasafi Media. Amejikuta yupo katika mvutano na Zuchu ambao umesababishwa na maneno ya kurushiana maneno mitandaoni. Zuchu alizungumza juu ya swala la Diamond Platnumz kumkumbatia ama kumuao aliyekuwa mpenzi wake wa zamani Sara, lakini swala hilo Juma Lokole alikuja akilizungumza katika tafsiri tofauti kwamba Zuchu amekuwa ni king'ang'anizi kwa Diamond Platnumz, ni mpenzi ambaye ni king'ang'anizi. Mtazamaji, taarifa hizo zikamfikia Zuchu. Zuchu akahamaki na kufanya mahojiano na baadhi ya media hapa nchini Tanzania na kuzungumza juu ya umbea ama alivyokasirishwa na swala la Juma Lokole kutoka kwenye mitandao ya kijamii na kuzungumza kwamba yeye ni king'ang'anizi, anamng'ang'ania Diamond Platnumz muda ambao Diamond Platnumz hamtaki Zuchu. Sasa swala hilo limekuwa likiibua stori tofauti tofauti kwa wafuatiliaji wa mitandao ya kijamii. Sasa leo mtazamaji, tunayo habari ya Zuchu kuachika rasmi na Diamond Platnumz, kwa sababu siku zote hizi hapa kati Diamond hajatoa kauli yoyote juu ya mahusiano yake na Zuchu, lakini bado Zuchu hakutoa kauli ya mwisho kwamba Diamond Platnumz amemwacha ama la. Basi leo mtazamaji, Juma Lokole ameposti ama ameonekana akishangilia ishu ya talaka ya Zuchu kwamba Diamond Platnumz amemwacha rasmi Zuchu, hawapo tena kwenye mahusiano. Juma Lokole yupo studioni kazini kwake, ofisini kwake, ameonekana akicheza wimbo wa talaka nginja nginja, lakini akiucheza kwa manjonjo, lakini na furaha iliyopitiliza, swala ambalo limepeleka tafsiri kwamba sasa pengine Diamond Platnumz na bidada Zuchu sasa tayari kumbe talaka imetoka rasmi, na inaweza kuwa hivyo hivyo kwa sababu mtazamaji, Juma Lokole amekuwa akitumiwa na familia ya Diamond Platnumz chini ya Mama Dangote, mama mzazi wa Nasibu Abdul Diamond Platnumz, kutenganisha ama kugombanisha mapenzi ya Diamond Platnumz, kwa maana wapenzi wake kuwatenganisha. Juma Lokole hizo kazi amekuwa akiziweza, na inaaminika kwamba hii ishu ya Zuchu kutolewa kwa Diamond Platnumz kimapenzi ni Juma Lokole anaagizwa na familia ya Diamond Platnumz. Mtazamaji, tunaendelea kusikiliza kauli ya Zuchu leo, akiona hiyo posti lazima naye ataongea chochote, au Diamond Platnumz anaweza akaongea kitu chochote juu ya swala hili. Tuendelee kusubiri na nikukumbushe pa kusubiri ni hapa hapa Bongo Brush, kwani kukiwa na story yoyote ya kuwahusu mastaa hawa, sisi hatuchelewi hata sekunde, tunakuwa tumekuwekea hapa hapa ili upate kuisikiliza utamu kabisa na kuitizama moja kwa moja. Kama unavyoona, hizo ni picha za Juma Lokole akiwa studioni akicheza wimbo wa talaka nginja nginja, akisherehekea Diamond Platnumz kuachana na bidada Zuchu. Mtazamaji, tutaendelea kukumbusha kusubscribe na turn on notification ili uwe wa kwanza kuwa unapata habari zetu pale tunapokuwa tukizipandisha hewani.